Alright, napenda kuwakaribisha tena katika mafunzo haya muhimu sana, tukiwa tunaendelea na safari yetu ya kutafakari kwa kina juu ya AI, yani akili bandia, na tayari tumekwisha ona mambo mengi kuanzia historia, maadili mbalimbali ambayo yametokea katika tasnia ya akili bandia. Tumeona pia maana ya akili bandia, lakini vile vile akili bandia inahusu nini. Tukaja kuangalia milango mitano ya fahamu ya akili bandia. Pia tukuja kuangalia kategoria tano za akili bandia, ndipo tukaona mashine inayoona, mashine inayosikia, lakini katika mashine inayosikia tukuja kuona washirika wakuu wanne wa mashine inayosikia, na baadaye tukaja kuangalia mashine inayogusa, mashine inayonusa na mashine inayoonja, na tukatafakari kwa kina juu ya masuala hayo. Vile vile baadaye tukaenda kuangalia aina tatu za akili bandia, ambapo tuliangalia akili bandia mahususi, ambapo tulijifunza sifa za akili bandia mahususi, lakini vile mifano mitano ya akili bandia mahususi. Baadaye tukaja kuangalia akili bandia binadamu au akili bandia mahiri, ambapo pia tulikuwa tumeangazia kwa kina zaidi maana ya akili bandia mahiri, sifa kuu za akili bandia mahiri, mifano ya akili bandia mahiri. Lakini tulikuwa tumejibu swali zuri kabisa hapa kwamba je, mpaka sasa tunayo akili bandia mahiri? Baadaye tuliendelea na mjadala wetu mtamu huu mpaka tukafikia katika hatua ya kutafakari juu ya aina ya tatu ya akili bandia, yani akili bandia super ama akili bandia umbaji, ambapo tuliangalia maana ya akili bandia umbaji, tukaangalia pia sifa kuu za akili bandia umbaji, tukaja kuangalia je, mpaka sasa kama tunayo hiyo akili bandia umbaji. Na kama ulikosa haya yote, basi unaweza kuangalia video za huko nyuma ambazo zimezungumza kwa kina juu ya jambo hili la akili bandia na aina zake. Leo tunaenda kuangalia katika jambo muhimu zaidi pia katika akili bandia, yani ujifunzaji wa mashine. Ujifunzaji wa mashine. Sasa katika ujifunzaji wa mashine kuna mambo makuu matatu tutayatafakari kwa kina. Kwanza tutaangalia maana ya ujifunzaji wa mashine ni nini. Tutakuja kuangalia aina kuu za ujifunzaji wa mashine, ziko aina tatu, na tutamalizia mjadala wetu katika mfumo wa neuroni wa akili bandia, mfumo wa neuron wa akili bandia. Kabla hatujasonga mbele zaidi, huwa naona ni vema na haki kuangazia kwa kina istilahi muhimu ambazo tunaweza kukutana nazo wakati wa mjadala wetu huu muhimu sana unaohusu ujifunzaji wa mashine. Na istilahi hizo ni kwanza tutaangalia maana ya akili bandia, pia algorithm au algori, tukuja kuangalia ujifunzaji wa mashine maana yake ni nini, tukuja kuangalia akili bandia neuron maana yake ni nini, lakini vile tutakuja kuangalia akili bandia tendaji, hii pia ina maana gani? Akili bandia tendaji, yani generative artificial intelligence. Tuangalie istilahi ya kwanza, akili bandia. Kama ambavyo mwanzo mafunzo yetu tumeangalia kwa kina kwamba akili bandia au AI ni mchakato wa kuifundisha mashine ili ifikiri na itende kama vile mwanadamu anavyofikiri na anavyotenda. Kwa hiyo hiyo ni akili bandia. Ni ule mchakato wa kuifanya mashine iwe na uwezo walau unaokaribiana na mwanadamu katika mambo makuu mawili, yani kufikiri na kutenda. Akili bandia kazi yake kuu ni kuifundisha mashine au kompyuta au devices ili iweze kufikiri na kutenda kama mwanadamu. Algorithm. Algorithm hizi ni kanuni mwongozo za kidijitali ambazo kazi yake ni kuchakata data na kujifunza kutoka kwenye huo uchakataji wa data au pattern. Maanake data zikishachakatwa kwa kutumia kanuni hizi au algorithm, pia kunakuwa na kujifunza kutokana na ule uchakataji wa data. Mashine inapata fursa ya kujifunza kutokana na pattern ambayo data hizo zinajaribu kutoa. Na hivi ni seti ya maagizo au kanuni zinazofuatwa hatua kwa hatua ili kutatua tatizo fulani au kutekeleza kazi maalum. Kwa mfano Google inaweza kutafuta matokeo sahihi kwa mtafutaji. Yaani ukienda Google ukagoogle kwa mfano jinsi ya kuwa mahiri katika kutumia AI ili niweze kufanikiwa kibiashara. Kwa hiyo Google itakachofanya ni kuanza kutafuta matokeo sahihi ambazo sasa inaweza kukupatia pale baadhi ya websites au baadhi ya tovuti ambazo unaweza ukaingia kujifunza. Kwa hiyo ule utaratibu wa Google kujaribu kutafuta taarifa kutokana na swali lako, huo mchakato huo unafanywa kwa msaada wa algorithm. Lakini vile mitandao ya kijamii, kwa mfano kupendekeza maudhui kwa mtumiaji. Wewe ukiwa unaangalia video mbalimbali YouTube, let's say videos zinazohusiana na mazungumzo mbele ya halaiki, basi baada ya muda utashangaa YouTube yenyewe inakupendekeza au inakupendekezea, ina suggest kwamba unaweza kuangalia video hizi kadhaa ambazo zinahusiana na masuala ya mazungumzo mbele ya halaiki. Kwa hiyo ile hali ya mitandao ya kijamii kuwa na uwezo wa kupendekezea maudhui fulani kwa sababu umetazama maudhui fulani huko nyuma, huo mchakato unaratibiwa na hizi kanuni mwongozo za kidijitali au algorithm. Istilahi ya tatu ni ujifunzaji wa mashine. Ujifunzaji wa mashine ni mchakato wa kuifundisha mashine au kompyuta ili iweze kutekeleza majukumu fulani mahususi kwa kumpatia mifano au taarifa wezeshi au taarifa za kujifunzia ili ajifunze na ajiboreshe kwazo. Kwa hiyo unampatia kompyuta au mashine, namchukulia kama ni mfano wa binadamu, unampatia kompyuta au mashine uwezo wa kutafakari, uwezo wa kujifunza, lakini vile kujiboresha kupitia data mbalimbali au taarifa mbalimbali ambazo unazipatia. Na hivi ujifunzaji wa mashine ni tawi la akili bandia linalohusiana na mifumo ya kompyuta kujifunza kutoka kwa data na kufanya maamuzi bila kuwa programu ya moja kwa moja. Badala ya kufuata maagizo mahususi yaliyowekwa na binadamu, mashine hutumia mifano ya data, yani datasets na algorithms kujifunza mifumo na kufanya utabiri au maamuzi sahihi. Tutakuja kuelewa vizuri zaidi istilahi hii ya ujifunzaji wa mashine kwa sababu darasa hili lote la ujifunzaji wa mashine litahusiana na ujifunzaji wa mashine. Kwa hiyo tutakapokuja kuangalia aina kuu tatu za ujifunzaji wa mashine tutaelewa vizuri hii dhana ambayo nimeiweka hapa. Istilahi ya nne ni akili bandia neuron. Akili bandia neuron ni mfumo wa kompyuta au mfumo wa kidijitali unaoiga jinsi ubongo wa binadamu unavyofanya kazi kwa kutumia muundo wa neuron za kidijitali. Mifumo bandia ya neuron imeundwa ili kufikiri kama neuron za ubongo wa mwanadamu. Na hivi pale mfumo wa bandia wa neuron unapojifunza kitu kipya unakuwa imara na unakuwa na shauku kuu kama vile mfumo wa neva wa mwanadamu unavyokuwa na shauku pale mfumo huo unapojifunza jambo jipya, ili sasa mfumo uweze kuelewa jambo hilo kwa undani. Na hapa pia kuna kitu kinaitwa ujifunzaji wa kina au kwa Kiingereza ni deep learning. Sasa deep learning ni mchakato wa kuifundisha algorithm au kanuni mwongozo za kidijitali ili sasa mashine au kompyuta au mfumo wa kidijitali ifanye kazi kama vile neuron katika ubongo wa mwanadamu inavyofanya kazi. Kwa hiyo tuna akili bandia neuron na kivile tuna mfumo bandia wa neuron ambao unataka kufanya kazi katika mlandano na vile mfumo wa neuron unavyofanya kazi, mfumo wa neuron unavyofanya kazi katika ubongo wa mwanadamu. Istilahi ya tano ni akili bandia tendaji. Akili bandia tendaji. Akili bandia tendaji au generative artificial intelligence ni aina ya akili bandia ambayo ina uwezo wa kuzalisha maudhui mapya kama vile maandishi, picha, video, muziki na program kwa kutumia ujifunzaji wa mashine na mifumo ya neuroni ya kidijitali, yani akili bandia neuron. Akili bandia tendaji kazi yake ni kuifanya mashine au kompyuta itekeleze majukumu ambayo mwanadamu anayatekeleza kama vile kuandika text, kujibu maswali, kuzungumza na kadhalika. Na hivi akili bandia tendaji hujifunza kutokana na data kubwa zilizopo na kutumia kanuni za kidijitali au algorithms kuunda vitu vipya vinavyofanana na data za awali lakini vya kipekee. Yani vitu hivyo ni vya kipekee. Na hivi kwa mfano ni ChatGPT, ambapo ChatGPT inaweza kutengeneza text au inaweza kutengeneza picha. Lakini mfano mwingine kama ambavyo tunakuja kujifunza baadaye ni uwezekano wa kutengeneza video.
Kwa mfano, InVideo AI inatengeneza video, lakini vile vile unaweza ukatengeneza muziki. Tutakuja kuona namna ambavyo unaweza ukatengeneza muziki wako katika programu hii kwa kutumia baadhi ya tools au zana za AI. Baada ya kuwa tumeangalia istilahi hizo tano muhimu, sasa ni wakati murwa. Video inayofuata tutakuja kujifunza kwa kina juu ya ujifunzaji wa mashine ni nini. Basi nikusihi uwe tayari sasa kuelekea katika kujifunza maana ya ujifunzaji wa mashine ni nini, na unaweza ukapata video hiyo ya ujifunzaji wa mashine kwenye link ambayo ipo katika description ya video hii. Asante sana.
Kwa akili zetu sisi, chombo chema kinakuwa maridadi, kila mmoja kupenda amani, amani. Nipe akili bandia, akili ya uhondo, cheza na mwangaza katika hewa moto, hakuna kikwazo when machines take flight, utawajadi yeah, we shatter tonight.